Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga, pepeta yangu nenga. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome. Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome.
Nilishawahi kukukanya. Kaa mbali na hili jambo. Usisababishe upande wangu wa pili ujue. Sitaki. Safi sana kijana wangu. Tena hili eneo linahitajika ulinzi masaa 24. Sio wewe tu. Wote tuliokuwa katika huu mkoba tunahitajika ulinzi. Hata hao wenzio wanahitajika ulinzi wa ulinde huu mkoba. Kwa sababu huu mkoba ndio ngao yetu. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Yaani nakupongeza sana. Wewe ni jasiri mno. Tena utanifanya nikuongeze cheo.
Asante mkuu.
Shunda.
Shindi ya wana.
Mwanangu Kibibi, mlikuwa mnaongea nini na baba yako?
Mama, hamna kitu. Kuna baadhi ya vitu alikuwa ananielekeza.
Ndio muda wote huu?
Wala hata usiwe na wasiwasi.
Haya. Lakini mimi ni mama yako, hutaki kunificha kitu chochote.
Sawa.
Haya, mchana hii twende tuandae chakula cha mchana.
Sawa.
Kiongozi amenituma nikuletee huu mzigo na ameagiza kazi ifanyike leo leo.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua kabisa dadako anakuzidi akili yule. Mimi nilikutegemea wewe. Tatizo liko wapi? Babako hakuwa mjinga kana namna hiyo. Sasa nakwambiaje? Jitahidi. Na haiwezekani mtoto kiume mtoto wa kike akuzidi maarifa. Sasa nakwambiaje? Nakupa muda. Fanya ufanyavyo. Lazima ufanikishe. Na niko tayari mimi kukuongeza baada ya vile viwanja vile nilivyokuahidi, nitakuongeza tena kingine vitakuwa vitano. Na mpaka kipatikanike. Na kama unashindwa shughuli mimi nitaifanya mwenyewe. Umenielewa? Hivi wewe unaona nani?
Kwa hiyo mama sikujua.
Kwa mihogo yake.
Nzuri.
Mihogo yake mizuri kweli kweli. Hiyo mihogo imetoka Tanga.
Sijui anachukulia wapi.
Sasa na wewe vipi? Kuli.
Amesha kula.
Sababu chakula.
Ndio.
Hiyo niwekea. Baadaye nitakula.
Imetosha.
Imetosha. Baadaye nitakula.
Kunywa basi chai basi kidogo.
Chakula kwa ajili yako tu.
Haya.
Wache. Kwani?
Ninapokuwa natatizika.
Kweli. Sawa basi, nipumzishe kidogo. Nisaidie.
Hapana.
Shida nini tena? Shida nini tena jamani?
Tumbo, tumbo.
Tumbo tena limekuwaje? Yaani mume wangu shida nini tena? Shida nini mume wangu jamani?
Nishike hapa. Nishike hapa.
Jamani mume wangu shida nini jamani majirani? Mume wangu jamani shida nini jamani? Jamani shida nini mume wangu majirani?
Baba. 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 Kuna nini mama? Kuna nini mama lakini baba pepo hivi?
Jamani shida nini mume wangu jamani?
Baba, baba, baba amka, bibi mwanao hapo. Baba amka. Baba. Baba. Baba amka basi.
Mimi naomba nikuulize. Baba yangu kabla hajafariki kuna kitu alinieleza kuhusu kitabu cha Kisusuna. Inavyoonekana kile kitabu kina vitu muhimu sana, na kitabu hiko mamangu wa kambo ndio aliokiiba. Mpaka leo sikioni na haonekani. Na inavyoonekana kilichomuua baba yangu ni hicho kitabu, kilichangia kufa kwake. Sasa mara nyingi sana nimekuwa nikikuona pale nyumbani, nikaona si vibaya nije nikuulize, hii imekaeje?
Hata mimi wakati nakuona nyumbani kwenu nilishindwa tu kukufuatilia, lakini kilichokuwa kinanileta kwa mzee wako alikuwa ananiagiza ni utafute mkoba. Kwa hiyo wakati nautafuta mkoba ndo maana ukawa unaniona nakuja kuja kwa mzee wako. Lakini pia kuhusu hicho kitabu cha Kisusuna na kuhusu mkoba naona kama vina uhusiano vile, kwa sababu hata huyo ambaye mwenye mkoba, yani bora umfanye kitu chochote kuliko kuongelea masuala ya mkoba. Kwa hiyo baba yako alikuwa anajaribu kunipa mwongozo jinsi gani mimi nitaupata huo mkoba, na jinsi wewe ulivyonieleza kuhusu hicho kitabu cha Kisusuna, kama naona kuna uhusiano kati ya mkoba na hicho kitabu cha Kisusuna. Sasa wewe unatafuta kitabu cha Kisusuna, mimi natafuta mkoba. Wazo langu, unaonaje tukitafuta mtaalamu, nikiwa namaanisha mganga wa kienyeji, atusaidie hili swala?
Sawa, itakuwa wazo zuri kama ndio njia pekee yake ya kutusaidia sisi kupata hivyo vitu.
Basi sawa, tujaribu kufuatilia hilo swala tuone tutafikia wapi.
Hamna.
Sasa yani hapa hakuna kulaza damu wala cha nini. Nilikwambia tufuatilie masuala ya mtaalamu. Sasa hivi tumeshampata mtaalamu. Tena mimi namjua yule ni mzee wa show. Yaani ukishafika pale kila kitu kinaisha.
Tena mimi nikimjua aliomo baba yangu. Hivi unajua baba yangu amekufa muda ambao kitabu kimeibiwa na yeye kafariki hapo hapo. Yaani kifo chake sio cha halali. Na mimi nina hamu sana nikamjua mganga yuko wapi tukafanya mambo yetu.
Hilo halina shida. Na uzuri wa yule mganga sasa huwa habahatishi.
Mambo yake anafanya pasipokuwa tatizo lolote. Tena tukifika tu chap chap kila kitu tunajua nani kafanya nini, nani kafanya nini, tunawajua wote. Kwa hiyo mimi cha kufanya tu hapa sasa hivi twende.
Basi tusichelewe. Twenzetu.
Hilo halina shida, tuondoke.
Makunduchi mama kulia, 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 makunduchi mama kulia. Karibuni sana.
Asante mganga. Mganga, sisi tumekuja tuna matatizo.
Nimeona, nimeona. Nimeona, sisiongee, nimeona. Kabla ya kuongea nimeona. Una matatizo na shida kubwa sana ipo kwa dada yako. Wewe umezaliwa wawili, wewe na dada yako, si ndio?
Ndiyo mganga.
Dada yako ile ina matatizo makubwa sana. Sawa?
Sawa.
Lakini hapo kwa Makunduchi akiharibiki kitu. Mimi nitashavu yake. Makunduchi mama manulia, makunduchi mama manulia, makunduchi mama manulia. Nakuja na jejera huyu. Nalikuwa ni baba yako. Napiga kombora. Nakwenda. Wanga. Si ndio?
Baba yangu.
Baba yako mzazi kapiga kombora.
Kampia kombora babangu.
Kakutana na kitu kizito.
Sasa mganga, sisi ujio wetu hapa tunaomba utusaidie juu ya hayo mambo.
Hakuna matatizo. Kwa Makunduchi hakuna matatizo, narekebisha masala yote. Mimi naita Makunduchi, mganga Makunduchi. Namaliza yote. Hii kazi kubwa sana. Kama itakuwa umejipanga, muje tena kwa mara nyingine, nafanya kazi vizuri. Sawa?
Sawa mganga.
Nadhani hamujajipanga, hamujakuja kamili, mkuja kuangalia nini tatizo hilo. Muje mkija na kuja mazima na kuja kufanya kazi, sawa?
Sawa mganga.
Basi sawa, sisi tutarudi siku nyingine.